Majina naitwa Pauline Wamboi, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Jumanne iliyopita Bishop aliniombea kichwa na kifua na macho, na nilikuwa na pressure. Jumatano saa ile nilienda kupima pressure, wakaniambia niwache dawa za pressure, nimepona.
Wow. Kwa ibada ya meza ya ukombozi, kichwa kinamsumbua nani?
Inanisumbua mimi.
Macho inamsumbua nani?
Inanisumbua mimi.
Kifua kinamuuma nani?
Mimi.
Ninaondoa roho ya magonjwa katika mwili wako katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Niko na ushuhuda ingine ya watoto wangu. Watoto wangu walikuwa wamekaa mbali nami sana. Hata mwingine alikuwa anasema mimi sio mama yake. Lakini saa hii ananiambianga nikitoka huku maombi saa ile tunatokanga Jumanne nipitie kwake nimuone.
Wow. Kwa hivyo
Wote wamerudi.
watoto wako wote wamerudi.
Wote wamerudi.
Ay, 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 ay. This is powerful. This is powerful. This is powerful. How I wish ungesikiza mama siku alikuwa anasema watoto wamemkataa, mpaka mwingine anamwambia DS mama yake. Alikuwa anasema sababu yeye ni
Alikuwa anasema yeye ni mweupe na mimi ni mweusi.
Angalia, hiyo ni sababu ya kukataa mama yako. Hatuzungumzii step mother, tunazungumzia mama mwenye amekuzaa miezi 9 na akakulea. Alafu unakuwa msema simu. Huyo sio hayuko kwa senses zake, kuna kitu na mcontrol. May your testimony be permanent in Jesus name.
Dynamic, our God is a good God.